Kilimanjaro. Tunamkaribisha sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi na vigelegele tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi anakwenda kupokelewa pale na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kilimanjaro, akiwemo katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro, waheshimiwa wakuu wa wilaya.
Kama unapiga video, kwa nini usitafute format card moja hii? Ile ndio ukubwa. Ni format card.
Nzuri sana, nzuri sana.
Hapa Kilimanjaro. Kama nilivyosema mwanzo, gwaride ndio linaendelea kuingia katika uwanja huu kwa umahiri mkubwa kabisa. Majengo yetu mahiri kutoka chuo cha polisi, chuo cha jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, TMA Tanzania Military Academy, ndio wako pamoja na sisi katika swala la kusherehekea miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika, wakienda sambamba na kubadilisha mafunzo kwa askari wa jeshi la Tuwapigie makofi tafadhali.
Asante sana.
Asante sana askari wetu watarajiwa Jeshi la Akiba. Kitendo kilichokuwa kinafanyika ni kitendo cha kuingiza gwaride na kunyoosha mistari kutoka kulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea na utaratibu mwingine.
Mwili legezo. Afande paredi komanda. Paredi iko chini yako. Afande mgeni rasmi, gwaride hili la maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru pamoja na kuhitimu mafunzo ya jeshi la akiba kundi la 49 Moshi Manispaa lipo tayari kwa kuuzwa kwa afande.
Mheshimiwa mgeni rasmi anakagua gwaride letu Jeshi la Akiba kwa sasa kwa taifa zima la Tanzania. Na leo kama unavyoona vijana wamependeza, wana gloves, wana buti, wana mikanda. Ni bendi mahiri hapa katika uwanja wa ushirika kwa kusherehekea miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika. Asante sana. Watakapokuwa na wasili katika jukwaa kuu, watu wote tuliopo katika jukwaa kuu tutasimama juu. Baada ya kukagua gwaride zuri kabisa.
Kikundi cha bendera kiongozi kwa jumla ndio.
Mheshimiwa mgeni rasmi, asante, asante vijana wetu watakapokuwa wanapita katika jukwaa kuu na kutoa heshima, tunaruhusiwa kuwashangilia kwa sababu ni vijana ambao wataonyesha uwezo mkubwa sana.
Kwenda mwendo wa haraka. Ni mambo ya kitaalamu haya, ni mambo ya kijeshi, mambo ambayo yanapendeza sana. Tunatoa wito kwa vijana ambao bado hawajajiunga na jeshi hili la akiba, waje wafurahie, wapate masomo mbalimbali na kuona mazuri ambayo yanatendeka katika taifa hili. Usipokuwa katika chombo cha kijeshi huwezi kujua nini kina.
Salam, heshima! Heshima! Stop! Salam! Mikono! Wako! Wakuu wa gari! Na kwa mkono! Badilisha! Tano!
Yapo. Mimi kwa dhati na kwa moyo wangu wote natamka kwamba kwa uaminifu kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitakuwa mtiifu wa kweli kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitaitumikia nchi yangu kulinda uhuru na raia wake, kutetea uchumi. Tena nakubali kutii sheria zote zilizopo zitakazotolewa mara kwa mara na viongozi wangu. Mungu nisaidie.
Wakuu wa gari! Na kwa mkono! Badilisha! Tano!
Hana shida yoyote. Nidhamu ni ya ukweli sana, na unapokuwa na nidhamu huwezi kukonda konda. Ukijiunga na jeshi la akiba utapata mambo mengi, utakuwa mkakamavu na utajua tunachofanya. Asante sana. Nzuri, nzuri, nzuri sana. Mkono. Sasa huyu kijana kati ya watu wote ni mshindi kwa kulenga shabaha na kupiga adui hao, na yeye pia shabaha haina mashaka yoyote kwake. Kaa mbali. Si porini vile unavyofikiri wewe, ni katika maswala ya tactics of war, maswala ya method instruction, maswala ya field craft, ujanja porini, mbinu za kivita. Ndiyo porini inayozungumziwa hapa, sio porini nyingine. Yote yaliyofanyika hapa anayamudu sawa sawa.
Tusimame.
Asante sana afisa utamaduni wa mkoa wetu huu mpendwa.
Ya wahitimu mafunzo ya askari wa Jeshi la Akiba kundi la 49 mwaka 2019 Halmashauri ya Manispaa ya Moshi tarehe 9 Disemba 2019. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa wilaya ya Kilimanjaro. Mafunzo ya ulinzi wa umma ya Jeshi la Akiba kundi la 49 mwaka 2019 yalifunguliwa rasmi tarehe 5 Agosti 2019 na Mheshimiwa Kipi Warioba, mkuu wa wilaya ya Moshi, yakiwa na jumla ya askari 110, wanawake 30 na wanaume 80. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na sababu mbalimbali, jumla ya wanafunzi 14 hawakuweza kumaliza mafunzo. Mpaka leo hii tunapotarajia kuhitimu mafunzo ya kundi hili lina jumla ya askari wanafunzi 96 ikiwa ni wanawake 30 na wanaume 66. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wa Jeshi la Akiba kundi la 49 mwaka 2019 wote kwa ujumla tulijiandikisha kwa ridhaa yetu wenyewe pasipo kulazimishwa na serikali ama mtu yoyote ili kujifunza mafunzo ya awali ya ulinzi wa umma. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wanafunzi tangu mafunzo yafunguliwa tarehe 5 Agosti 2019 mpaka leo hii siku ya kuhitimisha mafunzo tulijifunza masomo yafuatayo: silaha za kivita kama vile SAR, SMG, LMG, RPG na mabomu ya mikono, mbinu za kivita, ujanja wa porini, usomaji wa ramani, huduma ya kwanza, uraia, kwata, sifa na miiko ya askari, usalama wa raia, sheria za jeshi la akiba, zimamoto na uokoaji, kuzuia na kupambana na rushwa na utimamu wa mwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndio mafanikio makubwa tuliyopata katika kipindi chote cha mafunzo. Hivyo tunakuahidi kwa dhati kwamba hatutakuangusha, badala yake tutayaishi yale yote tuliojifunza ili kufikia malengo ya nchi ya viwanda chini ya Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Zaidi tutakuwa mfano katika ulinzi wa umma na kukemea maovu yote yatakayojitokeza katika jamii zetu zinazotuzunguka. Changamoto. Moja, kutokuwa na misaada ya moja kwa moja kutoka serikalini ngazi ya halmashauri kwa askari wanafunzi, hasa wale wasiokuwa na uwezo wa kujigharamia mahitaji mbalimbali wakati wote wa mafunzo kutokana na gharama kubwa za sare. Namba mbili, kutokuwa na kozi za mwendelezo mara kwa mara baada ya kumaliza mafunzo haya ya awali. Tatu, kutokuwa na ajira za kudumu kwa askari wa jeshi la akiba mara baada ya kuhitimu mafunzo yao. Maombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, tunayo maombi kupitia ofisi yako kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaiomba serikali kuanzia ngazi ya tarafa pamoja na halmashauri ya manispaa ijipange wakati wa mafunzo yajayo kwa kuandaa mazingira bora kwa wakufunzi na wanaojitolea kufundisha pamoja na kuwasaidia askari wanafunzi katika kipindi chote cha mafunzo, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia katika kununua sare. Mbili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kuwepo na kozi zingine nyingi za mwendelezo kama ilivyo kwa upande wa askari wengine ili kuendelea kutuweka imara kama askari wa jeshi la akiba na kuwa tayari kulitumikia taifa letu pasipo shaka yoyote. Tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kupewa kipaumbele katika saili mbalimbali za kujiunga na jeshi la akiba kujenga taifa JKT pale ambapo nafasi zinapotokea kwa watakaokuwa na vigezo vinavyostahili. Nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wa jeshi la akiba tunaomba kupewa kipaumbele kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali kama vile usimamizi wa mitihani pamoja na usimamizi wa chaguzi mbalimbali. Tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaomba taasisi za kiserikali na taasisi binafsi zilizopo mkoa wa Kilimanjaro ziajiri walinzi waliohitimu na kufaulu mafunzo ya ulinzi wa umma kama jeshi la akiba. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wote wa jeshi la akiba ambao tumehitimu mafunzo leo, wote kwa pamoja tunatoa shukrani za dhati kwako kwa kukubali kuwa nasi na uliporidhia kuyafunga mafunzo haya ya awali kwa askari wa jeshi la akiba katika uwanja wa chuo cha ushirika Moshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, risala hii imeandaliwa na askari wanafunzi wa mafunzo ya awali ya jeshi la akiba kundi la 49, imesomwa kwako na MGM Batul Shika Saidi na MGM Happiness Gadson Masawe. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante kwa kutusikiliza.
Manunguniko manunguniko na masuala ya kulalamika lalamika sijui kitu gani. Kwa hali hiyo, kama ulivyosikia vijana wa askari wa jeshi la akiba wa manispaa ya Moshi, kwa heshima na taazima wanakabidhi hotuba yao kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ambao umewekwa katika maeneo yetu bila sisi kuutengeneza. Katika hili pia tumshukuru Mungu na kujipigia makofi sana. Siku ya Uhuru wa Tanganyika ni siku njema, inakuja mwezi wa mwisho wa mwaka, na kwa hiyo inatusaidia kufunga mwaka na kuanza mwaka kwa uhuru, kwa uwajibikaji na utumishi mwema katika taifa letu. Tangu tupate uhuru, nchi yetu imepita katika awamu mbalimbali za uongozi, na sasa tuko katika awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika awamu zote za uongozi, nchi yetu imeendelea kuwa kisiwa cha amani na utulivu, hasa kutokana na misingi iliyojengwa na muasisi wa taifa letu pamoja na wenzake wote, yaani hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Uwepo wa amani na utulivu umeiwezesha nchi yetu kuweza kupanga na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo katika nyanja zote za kijamii, kiuchumi na kisiasa, na imetuwezesha kujiletea maendeleo ya aina mbalimbali. Maendeleo haya yametuwezesha pia kuboresha huduma zetu za kijamii ambazo ni pamoja na elimu, afya, maji, barabara na mawasiliano kwa ujumla na kadhalika. Tunapozungumza uhuru wa nchi yetu, jambo kubwa na la msingi la kujivunia ni ushindi tunaoendelea kuupata kwenye vita dhidi ya maradhi, ujinga na umaskini kama alivyovieleza Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mafanikio ya kiuchumi na kijamii tuliyoyapata na tunayoendelea kuyapata tangu tulipopata uhuru, tangu awamu ya kwanza, yanaendelea hadi sasa na ni kielelezo tosha cha ushindi wetu kama taifa. Katika awamu hii ya tano, nchi yetu imepata mafanikio makubwa hususani kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, na baadhi ya miradi hiyo ya kitaifa na katika mkoa wetu ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, tumeona ujenzi wa reli ya kisasa yani Standard Gauge kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa awamu ya kwanza. Tumeona ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ama maarufu kama Stiegler's Gorge. Tumeona ujenzi wa daraja la Kigamboni katika bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam. Tumeona ujenzi wa barabara za juu katika jiji la Dar es Salaam. Tumeona ujenzi wa barabara za kiwango cha lami na zisizo za lami lakini zinazopitika, na ujenzi wa madaraja mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu pamoja na mkoa wetu. Tumeona uboreshaji wa shirika la ndege yani ATCL pamoja na ununuzi wa ndege kubwa mpya kadhaa. Tumeona upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara. Tumeona upanuzi na uboreshaji wa sekta ya afya, hasa ujenzi wa miundombinu mipya ya afya zikiwemo hospitali na vituo vya afya zaidi ya 67 nchi nzima. Tumeona ujenzi, upanuzi na uboreshaji wa miundombinu ya maji kote nchini. Makao makuu ya nchi yamehamia Dodoma kwa vitendo, na sasa wizara zote zimekwisha hamia Dodoma na Mheshimiwa Rais mwenyewe tayari ameweka makazi yake huko. Tujipigie makofi sana. Kuboresha mfumo wa elimu pamoja na kuanza kutoa elimu bila malipo hadi kidato cha 4 katika shule zote za serikali nchi nzima na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Ninajua kwamba bado tuna changamoto nyingi katika eneo hili la elimu, na ninawaomba sana wadau wa elimu pamoja na watendaji katika sekta husika kutusaidia kuja na majibu ya uboreshaji elimu na kutoka na maazimio ambayo yatawasaidia watoto wetu kutumia miaka yao na wakati wao wa utoto na kuanza kukuza akili zao, kupata maarifa, kuvuna uadilifu na kuwa tayari kulitumikia taifa letu. Aidha, katika ngazi ya mkoa pamoja na mambo mengine katika uongozi wa awamu ya tano tumefanikiwa katika maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, katika mkoa wetu serikali imeendelea kukarabati na kuboresha shule zote kongwe ndani ya mkoa ili ziweze kukidhi mahitaji kwa wakati tulionao. Tumeona ujenzi na upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA ikiwa ni pamoja na ununuzi wa rada katika uwanja huo. Ujenzi unaoendelea wa miradi mikubwa ya maji katika mji wa Same na Mwanga hadi Korogwe umegharimu takribani shilingi za Kitanzania bilioni 696, na hii ni hatua kubwa sana kwa upande wetu. Maana yake mradi huu ukikamilika, swala la maji kwa watu wa Same, Mwanga na Korogwe litakuwa limekwisha kabisa, na sasa itabaki wananchi kujiungia maji wao wenyewe. Ujenzi wa barabara mbalimbali kwa kiwango cha lami na kiwango cha udongo, lakini zinapitika kwa zaidi ya kilomita. Kwa mfano barabara yetu ya Sanya Juu ambayo ni kwa kiwango cha lami ina kilomita 32, imekwisha kamilika, inasubiri kufunguliwa rasmi, lakini inatumika na wananchi wanafaidika na barabara hii. Kufufuliwa kwa reli ya Dar es Salaam Tanga hadi Moshi ambayo ilikuwa haifanyi kazi kwa takriban miaka 25, zote mbili, reli ya mizigo yani ile ya kubeba mizigo pamoja na ya abiria ambayo imefika hapa majuzi, ambapo mwezi Julai 2019 Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua treni ya kwanza ya mizigo kuanza kusafirisha tena mizigo kupitia reli hiyo. Treni ya abiria imekwisha anza kama nilivyosema. Ujenzi wa hospitali za wilaya mbili za Rombo na Siha ambazo zinajengwa katika wilaya zetu pamoja na vituo 8 vya afya na ukarabati wa hospitali ya wilaya ya Mwanga ambao umegharimu jumla ya shilingi milioni 400. Hospitali za wilaya zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 3, kila moja ikipewa bilioni 1.5. Usambazaji wa umeme katika vijiji 482 ndani ya mkoa kati ya vijiji 519. Tumebakiza vijiji 97 tu katika mkoa wetu, kila kijiji kiwe na umeme. Pamoja na hiyo, tunaendelea na upanuzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa yani Mawenzi, ambapo tuliletewa hivi majuzi zaidi ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya kukamilisha jengo la mama na mtoto na majengo mengine ambayo yanaendelea katika eneo hilo. Kwa ujumla, tumeona dhamira ya serikali ya awamu hii kutaka kuwakomboa wananchi na kuwatoa katika mahangaiko yao ya aina mbalimbali kwa kuboresha huduma zetu kama ambavyo nimezitaja. Na kama mnavyojua, tunaendelea na upanuzi katika maeneo mbalimbali, ama ukarabati ama ujenzi wa miundombinu mipya kama ile inayoendelea katika kanda ya Ziwa sasa hivi ambayo tumekuwa tukiisikia juu ya ujenzi wa meli na kadhalika. Juhudi hizi zote ni kwa ajili ya kumsaidia mwananchi, kumrahisishia shughuli zake, kumrahisishia maisha, kurahisisha miundombinu ya biashara na kutuwezesha kufanya shughuli zetu kwa uhuru. Rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro ni kuendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na rais wetu pamoja na sisi wasaidizi wake katika kuelekea uchumi wa kati na uchumi wa viwanda ambao kwa kweli asili yake ulianzia katika mikoa yetu ikiwa ni pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Ninawaomba wote wenye ujuzi na weledi katika eneo hili wasaidiane na serikali yetu ya mkoa kuhakikisha kwamba viwanda vyote vilivyokuwa vimekufa vinarudi sokoni, vinaanza kufanya kazi na vinaingia katika teknolojia mpya. Aidha, natoa wito kwenu wananchi kushirikiana na serikali kuwabaini na kutoa taarifa za watu wachache wenye nia mbaya kuhusu matukio na vitendo mbalimbali ambavyo vinaashiria kuhujumu ujenzi wa taifa letu na uvunjifu wa amani katika eneo letu. Pamoja na haya yote, mafanikio haya yote, ninapenda kusema pia kwamba pamoja na juhudi kubwa ambazo tunazifanya katika ujenzi wa miundombinu, serikali ya awamu hii imeonyesha mwamko wa aina yake katika kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Kama mkuu wa mkoa nimepata fursa ya kujua kero za aina mbalimbali, zingine za tangu miaka ya 70, miaka ya 80 hadi miaka ya sasa ambazo zilikuwa hazijapatiwa ufumbuzi, na tunajitahidi kadiri tunavyoweza kuzitatua. Pia serikali inaendelea na mapambano dhidi ya rushwa, dhidi ya ubadhirifu, dhidi ya wizi wa mali ya umma, uzembe na mambo mengine ambayo yanahatarisha utumishi wa umma. Bado tuna watumishi na wananchi, na watumishi wa umma ambao bado hawalitakii mema taifa letu kupitia nafasi zao kujichukulia maamuzi ama kutekeleza mambo ambayo yanakwenda kinyume na dhamira yetu ya kutaka kulikomboa na kulitumikia taifa letu kwa weledi. Nimepokea risala ya wahitimu wetu ambao wamekamilisha mafunzo yao ya mgambo leo na wameomba kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya wakufunzi wao pamoja na wao kujifunza, ikiwa ni pamoja na kuwanunulia sare, kuongeza kozi hizi kwa vijana wengi zaidi, kutoa nafasi za vijana hawa kwa Jeshi la Kujenga Taifa na kuwapa fursa katika usimamizi wa shughuli za umma ambazo wamezitaja kama mitihani na kadhalika, ikiwa ni pamoja na kupata nafasi katika taasisi za ulinzi. Nimepokea maombi haya yote na ninamuomba kiongozi aliyepo hapa katika mkoa wetu wa Jeshi la Akiba, tukae pamoja tuangalie mapendekezo haya na maombi ya vijana wetu jinsi tutakavyoyatekeleza. Kwa hiyo yamekwisha nifikia na ninawashukuru sana kwa kuliona na kuona mahitaji ya ulinzi katika maeneo yetu. Mafanikio yote haya niliyoyataja na mengine mengi ambayo yanaendelea ndani ya mkoa na ndani ya nchi yetu ni kutokana na uongozi mahiri wa jemedari wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye leo yuko jijini Mwanza kuhitimisha sherehe hizi za uhuru. Rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro ni kuendelea kuunga mkono juhudi hizi zinazofanywa katika kuelekea uchumi wa kati kama nilivyosema, na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Nimefurahishwa sana na juhudi za kamanda wetu wa Jeshi la Akiba kuendesha mafunzo ya askari kama tulivyoyaona na kusaidia vijana hawa wapatao 96 kuhitimu leo, na sote tumeshuhudia ukakamavu wao. Najua tuliwapigia makofi, lakini tuwapigie tena kwa kuwatia moyo ili wawe tayari kujituma, kutumwa na kutumikia umma kwa kadri itakavyoelekezwa. Wito wangu kwenu vijana mliohitimu mafunzo haya ni kwenda kusaidia taasisi za umma pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kufanya kazi ya kulinda amani na utulivu wa nchi yetu kulingana na kiapo chenu ambacho mmeapa leo. Naomba niwaase pia katika suala la uadilifu, pamoja na mafunzo mazuri ambayo mnapatiwa, bado baadhi yenu wanapopewa majukumu wameshindwa kusimamia kiapo, wameenda nje ya mipaka yao, wamejiingiza katika vitendo vya uhalifu na kutumia nafasi ya kuwa askari mgambo ama msaidizi wa maaskari katika maeneo mbalimbali. Tunazo kesi mbalimbali ambazo vijana wetu kama ninyi waliohitimu miaka ya nyuma wamejiingiza katika vitendo vya aina hii. Ninawaomba ninyi mkawe nuru na chumvi mpya katika jeshi letu la akiba, ili kazi hizi zipate ridhaa na heshima ya wananchi kwa serikali yao. Baada ya kusema haya, ninapenda kutangaza kuwa ninafunga rasmi mafunzo haya ya Jeshi la Akiba leo na saa hii. Mema ya sikukuu ya uhuru wa nchi yetu, na ninawatakia wote maandalizi mema ya sherehe za Krismasi, mwisho wa mwaka na mwaka mpya. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Amen.
Asante sana, makofi mengi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Uhuru oye! Uhuru! Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kuondoka eneo la uwanja huu. Baada ya hapo, Mheshimiwa Jaji atafuata. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi. Gari ya katibu tawala wa mkoa ifuate. Baada ya gari ya katibu tawala wa mkoa inafuata safu ya magari ya kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi kwa furaha kabisa, Dr. Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, wanaagana pale, wanapongezana, wanabadilishana mawili matatu na viongozi wa kimkoa kutoka idara mbalimbali za serikali. Rudi maeneo mbalimbali, muendelee kuwa na furaha. Ni siku ambayo mnachinja kuku na mbuzi kidogo, mnafurahia. Tunafahamu hata vijana wetu, tunawapongeza wazazi, walezi, ndugu na jamaa